Septemba 25, mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuko pamoja tutazame mengi ambayo yameandikwa katika magazeti mbalimbali ya michezo, na leo hii nina magazeti mawili Champion Jumatatu michezo na burudani, pamoja na Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Karibu sana. Mimi ni Teddy Tino, mimi ndio rafiki yako leo hii ambaye ninakwenda kukujuza taarifa zote ambazo zimeandikwa katika magazeti haya mawili kunako siku hii ya leo. Na kamata gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, kurasa ya mbele inasomeka namna hii na imenakshiwa namna hii, na habari kubwa hapa imeandikwa kwamba mitambo ya fedha wamo Chama, Maxi, Simba, Azam FC wala hazichekani. Yaani mitambo ya fedha, wale wachezaji ambao wanakunja mkwanja mrefu, hatari kweli kweli. Hapa ninawaona wakina Aziz Ki, lakini namuona Chama na wachezaji wengine, lakini wametokea na kiasi hapa ni shilingi milioni 170.4 kiasi cha fedha ambazo Azam FC imekamuliwa msimu huu pekee. Yaani hizi pesa ndizo ambazo zimetumika kuhakikisha wanashusha vile vyuma vyote ambao katika dirisha hili la usajili lomalizika la majira ya kiangazi walizitumia. Habari nyingine hapa ni ajali ya Che Malone, Simba ipo hivi. Tunafahamu usiku wa kuamkia jana, huyu ni beki kisiki wa klabu ya Simba Che Malone alipata ajali, na hapa wametuwekea namna ambavyo ajali hiyo imetokea. Wametuandikia hapa namba 1 alitoka uwanja wa ndege, beki huyu ambaye alienda kuwapokea wageni wake, lakini pia namba 2 inatuonesha bodaboda, na bodaboda ndio chanzo cha ajali hiyo kwa sababu walikuwa wanamkwepa bodaboda. Namba 3 ametuandikia eneo la ajali Mikocheni, pale ndiko ambako ajali hii imetokea. Namba 4 wametokea mtaroni ambako gari hili lilikwenda kutumbukia mtaroni. Namba 5 polisi ambako wametokea muonekano wa gari lile lenyewe mara baada ya ajali hiyo. Gari limeharibika kweli kweli, lakini washukuriwe Mungu ni kwamba wote wametoka salama, mmoja tu ndio ambaye amepata majeruhi. Habari nyingine ni mwenye namba karudi Yanga, Gamondi hakuna kichwa kufumua kikosi CAF. Hakuna kichwa kufumua kikosi CAF. Mwenye namba ni nani? Kajipatia gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kujua kile ambacho kimejiri. Leo Jumatatu ni kuna michezo na wametuwekea hapa ambako ratiba iko hivi: New City na Uhamiaji saa 10 jioni. Ndio michezo hiyo ambako inakwenda kutimua vumbi. Nimekamilisha gazeti la Champion na kwenda kukamata gazeti la Mwanaspoti na kwenda kukamata gazeti la Champion Jumatatu ambako Simba yaifungia booster Waarabu. Mimi nishasema tarehe 1 sio mbali. Tukutane tarehe 1 pale Azam Complex. Mbivu na mbichi zitakwenda kujulikana. Habari nyingine hapa ni kocha El Merreikh, Yanga inaogopwa Afrika. Ha? Huyu kocha wa El Merreikh bwana Osama Nabi ameanza kuwa na pressure tokea mechi ile ya kwanza ya kule Rwanda. Alianza kusema anamuogopa Gamondi, anaogopa wachezaji wa Simba, wachezaji wa Yanga. Mwisho wa siku akasema kwamba anawaogopa wale viungo wa Yanga, wakina Maxi, wakina Pacome wanamtisha kweli kweli. Lakini sasa hivi anasema Yanga inaogopwa Afrika nzima. Lakini bila shaka nadhani ni kile ambacho walikifanya kule Rwanda, mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga wanaibuka na ushindi wa magoli 2 katika uwanja wa ugenini mbele ya timu kama El Merreikh, timu kubwa sana katika ukanda wa Afrika, na tunafahamu kile ambacho wamekuwa wakikifanya linapokuja suala la ligi ya mabingwa barani Afrika. Habari nyingine hapa ni Che Malone, mambo fresh tu, ni mara baada ya kupata ajali hajaumia na wanasema yuko fit kwa ajili ya kumvaa Mzambia tarehe 1. Striker la mabao kuwakosa Waarabu. Striker la mabao kuwakosa Waarabu. Na iona picha hapa ya Babu Kaju, sasa sijaelewa imekuwaje. Kwa hiyo tusubiri siku bado. Kane aweka rekodi kali Bundesliga, ni mara baada ya kufunga hat-trick katika mchezo wa weekend, akifunga katika ushindi ambao waliupata Bayern Munich hapo juzi, naye pia akaweka kambani magoli 3 akiendeleza kile ambacho alikuwa akikifanya England, na kule inaonekana gari limewaka kweli kweli. Na ushindi huu katika ule ushindi wa magoli 7-0 ambako Bayern waliupata dhidi ya Bochum, Kane aliweka kambani goli hizo, goli 3. Nikigeuza kurasa ya nyuma katika gazeti la Champion ni Kane aweka rekodi Ujerumani, Lingard ameanza kujitafuta Saudia. Ni baada ya kuwa mchezaji huru mpaka hivi sasa, lakini kuna klabu ya El Ettifaq Ambako kutoka kule Saudia ameonekana akifanya nao mazoezi na taarifa zinasema kwamba wameanza mazungumzo na huenda akatimkia kule. Nyota wa zamani huyu wa Manchester United ambaye alitimkia kunako klabu ile ya Nottingham Forest, na baada ya hapo amechana na timu hiyo, yuko zake anapambana na maisha mengine. Dele Alli kupewa nafasi nyingine Everton. Moja ya wachezaji ambao walikuwa na kipaji kikubwa sana akiwa Leicester, akaenda Spurs, lakini kipaji chake kimekuwa tofauti na vile ambavyo wengi walikuwa wanakitarajia. Mwanaspoti kurasa ya nyuma ndilo gazeti ambalo nimelikamata hapa. Mbona bado bana, Chelsea ushindi kidogo tu, mambo yamekuwa hatari. Chelsea na Arsenal, Spurs, mambo safi kotone. Na ninamaliza namna hii katika gazeti la Mwanaspoti. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami tokea mwanzo mpaka mwisho. Nikutakie asubuhi njema, na jambo kubwa ni wewe kwenda kujipatia magazeti haya mawili, Championi ambalo nilikuwa nalo leo hii pamoja na Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, ukajisomee na uweze kujua mengi mazuri na madini mengi ya kimichezo ambayo yameandikwa katika magazeti haya siku hii ya leo. Mimi ni Teddy Tino na kutakia siku njema, endelea kufuatilia Kishamba TV.